Unasema yes sir. So wale mko vijana vijana, zamani zile za wale walitangulia kulikuwa na wakina gonoria. Zamani za hawa wazee kwa magonjwa hiyo na inaisha. Saa hii there are so many sicknesses, kuna mpaka cancer juu ya hizo vituko. Haina haja uisingi hapa umejificha. Hapa unajifanya vile uko single holy, lakini ukikanyaga ile mlango uko na maisha baya. Hamna haja. Ishi tu maisha moja. Kama umeamua kusimamia Yesu, simamia Yesu. Kama umepata mtu wa kuoana, ombeeni muende muishi tu. Haina haja ushinde hapa unajifanya mtakatifu na hauko mtakatifu. Sababu kuna vitu zinaweza kulipua ukaanza kutafuta watu. Na kuna wale mnajua mnatafutangwa hivi na kisirani. Unajua si watu wote. Kuna watu hapa kisirani inakuanga ina wewe hivi. Wanangojeanga tu you make a silly mistake wanaingia. Kuna watu hapa mnatafutangwa. But anyway, what do I say? Acha niendelee kuhubiri kuongozwa na Mungu. Maana sasa hata hiyo mambo nikiongea mnaingiwa tu na kabaridi kidogo, alafu mkikunywa chai mnaendelea bado. Hata bado unauliza kwa kijana nani? Na siku hizi haunigotei kulienda haje? Na ujue some things it is for the betterment of your life. Si mtu mwingine, ni wewe mwenyewe tu. Ni wewe. Na kuna mapepo ingine ni ya aibu. Mapepo wewe ni muimbaji na bado unakoa koa hapo. Hii mapepo ya aibu. Unashika, inuliwe, inuliwe. Mapepo ingine ina aibu. Kusema ukweli ingine ina aibu, si ndio?